Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata bahati sana ya kufundishwa na mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Umoja Church, Pastor Absalom Nasuwa. Kipindi kipya kabisa, somo jipya, siku mpya. Kipindi cha leo kinasema roho isiyo na makazi. Roho isiyo na makazi. Basi lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu kutokea pale Mwanga, Tanzania, au kwa maneno mengine huyu ni wifi yangu kabisa, jina lake Gladness Msemo, aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya Umoja Prayer Line. Asante kwa ajili ya Watanzania wote walioamka muda huu. Asante kwa sababu ya wenzetu kwao ni usiku, lakini ni jioni iliyowapendeza hata sisi wote kuungana nao. Roho Mtakatifu, neema yako ni kubwa. Neema yako imetawala kwenda kujifunza maneno haya yanayotoka katika vitabu vyako vya Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukashuke ndani ya mchungaji wetu, mbeba maono wa Umoja Prayer Line, mchungaji wetu Absalom, ukampe mafunuo mazuri juu yetu, ukampe mafunuo juu ya wote watakaosikiliza, na yeye pia, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya waandaaji wa kipindi hiki. Nakushukuru kwa ajili ya Priska, nakushukuru kwa ajili ya Jerry, nakushukuru kwa ajili ya Jimmy na wengine wote wanaoandaa kipindi hiki cha Bible Study, hata na vipindi vingine vinavyoendelea huku Prayer Line. Roho Mtakatifu, neema yako ni kubwa mno juu yetu, na unataka Baba sisi na uwe wako ukashuke ndani yetu sisi wote ambao Baba tunalihitaji kulijua neno lako kwa zaidi na zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeingia Bwana ukampe nguvu na uweza na tumaini na kujua kwamba kila kinachofundishwa Baba kina makusudi yake na kila wakati. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia. Roho Mtakatifu, hutamwacha atoke kama alivyo, bali Mungu utatupa neema na utukufu hadi utukufu, ili kuitimilishia ahadi zako ulizotuahidia. Ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, nimeomba nikiamini, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, dada Gladness Msemo akitufungulia kipindi chetu cha maombi kutokea pale Mwanga, Tanzania. Basi na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study nachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika kipindi cha leo, na hapo ndipo namkaribisha mwenzangu Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile Dada Gladys Msemo kwa kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibuni wote katika Bible Study ya wiki hii. Kumbuka basi somo jipya kabisa hili la roho isiyo na makazi, roho isiyo na makazi, wengine wameita spiritual homelessness, na tunafundishwa na mchungaji Absalom Nasuwa. Lakini kama hajaingia nafasi yako nyingine basi ya kuendelea kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa, forward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifu kwamba Bible study yako ile upendayo imeanza rasmi. Naam, kwa sababu ni mchungaji Nasuwa, huyu hahitaji introduction, ndio baba mzee wa maono ya huduma hii nzima, lakini niseme kwamba tunafurahi sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa naye muda kama huu wa jioni katika kipindi hiki cha Bible Study. Kila muda ambao tunaweza tukapata nafasi yake huwa tunatamani na tumshukuru Mungu kwa kuweza kumwandaa na kuweza kuja kutufundisha masomo mbalimbali, especially kwa siku ya leo, sehemu ya kwanza hii ya roho isiyo na makazi.
Na kumbuka staili yake ya kufundisha, anatumia Biblia kwa wingi. Kwa hivyo kuwa na kalamu yako na karatasi, chochote kile ambacho utakahitaji, pamoja na Biblia yako hard copy ama electronic, ili tuweze kwenda sambamba na pale ambapo utakuwa na maswali uweze kuyaandika chini. Dakika 40 kuanzia hivi sasa tutaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Basi utaweza kuuliza swali lako ama changizo lako bila kubabaika. Basi baada ya hapo naona iko tayari, na naomba nichukue nafasi hii kwa furaha kabisa kumkaribisha katika madhabahu haya ya Umoja Bible Study Mchungaji Absalom Nasuwa, sehemu ya kwanza ya Roho Isiyo na Makazi. Karibu mchungaji.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness kwa kutufungulia kwa maombi, lakini pia nimshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study kwa jinsi ambavyo wameweza kuandaa programu yetu ya leo. Basi niende tu moja kwa moja katika kichwa chetu cha leo ambacho ni roho isiyo na makazi au spiritual homeless. Roho isiyo na makazi au spiritual homeless. Kwa hiyo leo ninaanza kufundisha hii series ambayo ninaamini ni muhimu sana. Ninaamini ni muhimu sana kwa kila Mkristo, na lengo lake ni kumsaidia kila mmoja wetu kutambua faida na hasara za kutokuwa na makazi au makao ya kiroho. Unapokuwa na makao ya kiroho yanayokusaidia kukua, maana yake unakuwa na mchungaji. Kwa hiyo naomba uelewe hiyo direction inayokwenda. Sasa kutokuwa na makazi au homeless kwa lugha ya Kiingereza kunaweza kukatafsiriwa kwa njia zaidi ya moja. Unaposema huyu mtu hana makazi au huyu mtu ni homeless, unaweza ukatafsiri kwa zaidi ya njia moja. Na kwa upande wa kiroho, neno hili ambalo tunasema ni roho isiyo na makazi au spiritual homeless, ina maana ni mtu ambaye hana makao au madhabahu ya kumsaidia kukua kiroho. Kwa lugha nyepesi, ni kama mtu asiye na kanisa. Na kama huna kanisa, maana yake huna mchungaji wa kukuchunga. Na kama hauna mchungaji wa kukuchunga, ni rahisi kushambuliwa na adui. Ni rahisi kushambuliwa na adui. Sasa nataka ujue, Wakristo wengi sana, wengi sana, sio wachache, hawana makazi. Wakristo wengi sana, sio wachache, hawana makazi, ni homeless, hawana makazi. Na kibaya, hawajui madhara ya kutokuwa na makazi. Kibaya, hawajui madhara ya kutokuwa na makazi. Wameridhika wanavyokwenda, wanavyofanya, wameridhika. Sasa baadhi ya makanisa ambayo tunasema ni traditional churches, ama kanisa ya miaka mingi, kama Roman Catholic, kama Lutheran, kama Anglican, kama Methodist, kama Baptist, kama Presbyterian na mengine ambayo yako kwenye mkondo wa namna hiyo, yanajitahidi kuwa na utaratibu ambao unawafanya washarika wao wanakuwa sio homeless. Wanajitahidi sana na tunawapongeza katika hilo. Inawezekana miaka sasa hivi mambo yamebadilika, Lakini ilivyokuwa na naamini inaendelea ni kwamba anapotoka msharika wa haya makanisa mengine makubwa ya jinsi hiyo ya zamani, wana utaratibu wa kukupatia barua ya safari. Makanisa mengine yanaita cheti cha safari, na kile cheti cha safari kinakusaidia kule unapokwenda. Wanakutambulisha kwa mchungaji kama unakwenda mahali kwa wiki moja, lakini Jumapili itakukuta kwenye hiyo sehemu, au unakwenda kwa muda mrefu, au kama unahamia, lazima mchungaji huku utamuaga. Kumwaga mchungaji kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa haya makanisa, na wanakupatia barua ambayo inakutambulisha kule unapokwenda kwamba huyu jamani ni mtu wetu, anakuja hapo kwa muda fulani, basi tunaomba mumpokee, na pia kama kuna jambo lolote basi tuwasiliane. Kwa hiyo huyu msharika sasa, huyu Mkristo sasa anatoka kwenye mikono ya mchungaji mmoja, anatoka kwenye mikono ya nyumba moja ya kiroho, anatoka kwenye mikono ya jumuiya inayojulikana, anatumwa kwenye jumuiya nyingine, labda kwenye kikazi, labda kwenye semina, labda kwenye uhamisho na kila na kitu chochote. Na kule sasa wanampokea, natangaza mbele ya kanisa, jamani, tuna mgeni amekuja hapa, ametoka sehemu fulani, hebu asimame. Unasimamishwa pale, wanakupigia makofi, na mara nyingine unaweza ukapewa dakika moja ya kusalimia, natoa salamu pale, jamani, mchungaji anawasalimia na kitu kama hicho. Yale mazingira yanakusaidia wewe msharika, au yanasaidia kanisa, linakufanya wewe unakuwa sio homeless. Natoka kwenye mikono unaingia kwenye mikono mingine. Jambo muhimu sana mbele za Mungu. Sasa tutakwenda zaidi kuona hayo mambo. Juzi tarehe 26 mwezi wa 10, tarehe 26 mwezi wa 10, rais wetu wa hapa Marekani Donald Trump alitangaza rasmi akasema, natoka kanisa la Presbyterian na kwenda non-denominational. Barua maandishi aga wachungaji wake wa Presbyterian kwamba nakwenda non-denominational. Sasa hiyo hatua unaweza ukafikiri ni hatua tu labda si mtu tu unaacha kwenda kanisani unaendelea tu na maisha yako. Ukifanya hivyo unakuwa ni homeless hapa katikati. Lakini lazima rais ameaga, mimi natoka kanisa hili na kwenda kanisa hili, sasa ninawajibika kwenye kanisa hili, nimetoka kwenye kanisa la Presbyterian na kwenda kwenye kanisa hili. Hapo unakuwa hauko homeless. Umetoka kwenye kanisa moja umekwenda kwenye kanisa lingine, unatambulika hapo. Watu wa non-denomination wanakupokea, wanakutunza, wanajua sasa wewe ni wa kwao, na watakupa taratibu zao za kuwa pale kwao. Au kwingine basi wanalifuta jina lako. Sasa nataka nikupe mambo ya msingi ya kujua usipokuwa na makazi nini kinaweza kikatokea. Nataka kukupa mambo ya msingi ya kukusaidia kujua usipokuwa na makazi au unapokuwa homeless nini kinaweza kikatokea. Lakini pia utapata nafasi ya kujua, je, wewe ni homeless? Kitu kingine ambacho utakijua hapo, wewe ni homeless au sio homeless? Jambo la kwanza, kutokuwa na makao, kuwa homeless, ni ishara ya kutokuwa na mchungaji. Nakuelezea vizuri hapo kwa sababu nimeshadokeza hapo juu. Miaka ya hivi karibuni, labda miaka 20 sasa, naweza nikasema swala la Mkristo Kuishi bila kuwa na makazi na uongozi wa kichungaji limekuwa na linaendelea kuwa jambo la kawaida. Kuto kuishi katika makazi yanayotambulikana ni kujiweka katika mazingira ya kushambuliwa na watumishi ambao kibiblia inawaita mbwa mwitu wakali ambao wapo kila kona. Sasa nataka ujue, unapokuwa na makazi yanayoeleweka ni ishara ya kutokuwa na mchungaji. Na unapokosa mchungaji unakuwa umejiexpose kwenye hatari ambazo utakuja kuziona huku mbele. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Niko kwenye point namba 1 inayosema kutokuwa na makao ni ishara ya kutokuwa na mchungaji. Yohana 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo sio kitu kwake. Sasa katika hiyo portion nilosoma, nataka nikupe misamiati michache. Nakupa misamiati michache kwenye hiyo portion nilosoma. Msamiati wa kwanza ni mchungaji. Mchungaji kwa lugha nyepesi ni mwangalizi wa washarika. Mwangalizi wa washarika, mchungaji. Katika hali ya kiufugaji, mchungaji anaangalia wanyama, anatunza wanyama, anahakikisha wanyama wanakuwa salama. Alafu kitu kingine ambacho tumekiona hapo ni mtu wa mshahara. Mtu wa mshahara. Mtu wa mshahara kwa jinsi alivyozungumziwa hapa ni mchungaji, lakini ni mchungaji ambaye yeye yuko pale kwa ajili ya mshahara. Ni mtumishi ambaye anakuangalia kwa kutegemea malipo, hafanyi kwa upendo. Huyu mtumishi wa mshahara ambaye tumemzungumzia hapo, yeye hafanyi chochote kwa upendo. Anafanya saa yake ikifika ya kutoka, anatoka. Alafu msamiati mwingine ni kondoo, tunazungumza hapo Biblia, kondoo ni msharika. Alafu tunakuja mbwa mwitu. Nimesoma hapo juu mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni mtu yoyote, ni mtu yoyote anayeleta mafundisho potofu kwa faida yake mwenyewe au organization anayohusika nayo. Mbwa mwitu ni mtu yoyote anayeleta mafundisho potofu kwa faida yake mwenyewe au organization anayohusika nayo. Mbwa mwitu ni mbaya sana. Sasa target ya mtu wa mshahara ni ujira. Mtu wa mshahara yeye kazi yake anataka kupata pesa aendelee kwenda mbele. Target ya mbwa mwitu ni kondoo, ila mbwa mwitu anatumiwa, naomba usikie neno kwa makini. Mbwa mwitu anatumiwa moja kwa moja, wala sio moja kwa mbili, moja kwa moja na shetani, bila au kwa kujua, ili akuondoe katika makusudi ya Mungu. Ni agent wa shetani. Kwa ufupi, ni agent wa shetani. Mbwa mwitu ni hatari sana. Nakuja na mafundisho. Haya mafundisho ni afadhali ya mchungaji wa mshahara, yeye yuko pale kwa pesa, kila anachoambiwa afanye anakifanya. Lakini mbwa mwitu anakuja, sio kwamba anakuja kwa nia njema. Mbwa mwitu anakuja kama agent wa shetani, na tutaona huko mbele. Sasa mbwa mwitu hajali. Kumbuka, huyu ni mtu anayekuja na mafundisho potofu, hajali kabisa. Anaweza akakwambia wewe haufanikiwi kwa sababu babako amekuloga. Anakwambia hajali. Hajali wewe uhusiano na babako utakufa na nini, yeye kwa kesho kitu. Hajali kusema wewe mama yako kakufunga tumbo la uzazi, ndio maana uzai. Hajali, anakuvunjia uhusiano na mama, hiyo ni mbwa mwitu, ni tabia yake. Hajali. Hajali kukwambia usisaidie wazazi wako, hizo pesa unazowatumia wanatumia kukumaliza. Hao ni mbwa mwitu. Hajali kwamba anakuvunjia uhusiano na wazazi, tuwatumie pesa. Wazazi wamekusomesha kwa shida, wamezeeka sasa, wanategemea utawasaidia wewe. Sasa amepita mbwa mwitu hapo na mafundisho, akwambia usiwasaidie, anatumia kumaliza. Mbwa mwitu hajali kukwambia yule nesi aliyekuzalishia mtoto wako wa kwanza, yule ndo alifunga tumbo lako usizae tena. Mbwa mwitu huyo. Naondoka hapo, namaliza kuongea na huyu mbwa mwitu, kifua kinakuwa kimejaa, natafuta yule nesi, nataka kummaliza kabisa. Mbwa mwitu ajali nini anasababisha? Hiyo ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu ajali kusema kwamba ndugu yako yule ndo anakutesa ili uwe maskini achukue mali zako. Huyo ni mbwa mwitu na hajali. Sasa twende kwenye Mathayo 7:15-16. Kumbuka tunapambana na huyu mbwa mwitu. Anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Naona sasa, kumbe hawa manabii, wachungaji, wainjilisti, watumishi ambao wenyewe hawajali kundi, kumbe wana mtindo, wana jinsi wanavyoweza kuja, na wanapokuja Biblia inasema wanaonekana kama watumishi wazuri, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Wamevaa zile kofia za picha sura ya mtu, anabakisha macho tu na mdomo, huwezi kumjua. Sasa hawa watumishi ambao nimesema kule juu, kumbuka mbwa mwitu ni watumishi wanaoleta mafundisho potofu, wanatumiwa moja kwa moja na shetani, ni maagent wa shetani, wanafanya kazi, baba yao ni shetani. Sasa wanaweza wakawa wanajijua au hawajijui, lakini hiyo haisaidii kitu, wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa shetani. Mstari wa 16 anasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu hawachumi zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Na hawa wajamaa ili wajua mbwa mwitu ambao wanakuja wakiwa kama wamevaa mavazi ya kondoo, hawa ni mbwa mwitu. Na mbwa mwitu, kumbuka katika msamiati kule juu nilikwambia mbwa mwitu ni mtu wa namna gani? Mbwa mwitu ni mtu, ni mtumishi, lakini anatumiwa kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa Biblia inasema tutatambua matunda yao. Maona kwenye clip nyingi.
Unaziona clip mbalimbali zinatumwa, ukimwangalia unajua huyu ni mbwa mwitu. Aweza akafundisha vizuri hata asiende sehemu mbaya mbaya na nini, lakini ukimwangalia unajua ni mbwa mwitu. Ukienda kwenye Matendo 20, Matendo 20, 28 mpaka 30, inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa mwangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Naona sasa Paulo hapa anasema nini? Ye Paulo anaondoka, wanaaga watu wa Efeso, na mimi nakwenda, lakini huku nyuma yangu nikiondoka mimi watakuja mbwa mwitu. Hawa mbwa mwitu hawatalihurumia kundi, watalitandika kundi vibaya sana. Kwa njia gani? Kwa njia ya mafundisho ambayo siyo sahihi. Sasa usipokuwa na makazi na usipokuwa na mchungaji, huyu mbwa mwitu anakuwa amekupatia sehemu nzuri sana na atakufinya vibaya sana, kwa sababu ye hajali. Kama nilivyosema, ye anajua tu kila mtu ambaye anakuja mbele yake, anajua ni fursa. Yesu amesema, Paulo amesema, jadharini na mbwa mwitu. Na hata mara nyingine mimi mwenyewe nikikutana na watu ambao wanafundisha mafundisho ambayo ni hatari, alafu unaona umati mkubwa wa watu unafuata, unajikuta mara nyingine unajikuta unalia bila kukusudia, kwamba laiti hawa watu wangejua wasingekimbizana wanavyokimbizana. Na always mbwa mwitu anakutime, akishajua amekutenga kwenye kundi, huna mchungaji, kama vile tu anavyowinda msituni. Angalia picha za wanyama, watakwambia, wanaangalia picha za wanyama watakwambia vizuri. Always, awe ni mbwa mwitu, awe ni simba, awe ni mnyama yoyote, ili aweze kukamata na kumaliza, anakutenga na kundi, anakutenga, anakisha unakaa peke yako huko, ndio huko anakumalizia. Na mbwa mwitu ni mbaya sana kuliko wanyama wengine. Mbwa mwitu anakutafuna huku ukijiona, anakata mkono unakimbia, anakata sikio unakimbia, mpaka unakufa unajiona, unakufa na maumivu makali sana. Ndio mbwa mwitu. Sasa Biblia inasema hawa watumishi ambao kondoo sio mali zao, huona mbwa mwitu anakuja, na kuona mbwa mwitu anakuja, anaondoka. Ajali. Mchungaji moja, askofu moja kutoka Albany, New York, Oktoba 5, andika barua mtu askofu wa Anglican amekataa kwenye state yangu tafungisha ndoa za jinsia moja. Akasema kama ufungishi tunakufukuza. Nikaa umeongea. Akasema niko tayari, lakini mtetezi wangu yuko hai. Huyu ni mchungaji ambao kondoo ni mali yake. Anaona adui anakuja, anasema hapana, siruhusu kabisa kabisa haya mafundisho yaingie ndani ya dayosisi yangu. Nimefukuzwa, niondoka, sema, lakini Mungu najua atanitetea na Mungu bado anaishi. Ni mchungaji mzuri.
Kondoo ni mali yake. Naona mafundisho ambayo sio sahihi yanakuja, anaamua kujitenga nayo, sema hapana, sikubaliani nayo. Ni kazi ya mchungaji. Mchungaji ambao kondoo ni mali yake lazima aoneshe kujali, lazima aoneshe kuogopa unapoona vitu sio sahihi vinakuja. Tulisikia hapa dada yetu kutoka Virginia alitushuhudia, alikaa kwenye kanisa, mtu mmoja wa ndoa jinsia moja ndo anapiga kinanda pale. Sasa mimi hapa yatosha, siko tayari kuangalia. Tuko kwenye council ya kanisa, lakini siko tayari kwa hiki kinachoendelea. Lakini mchungaji je, pale yupo? Mchungaji yupo. Mchungaji wa namna gani? Mchungaji wa mshahara. Mchungaji wa mshahara hajali. Aje mtu wa ndoa jinsia moja, waje watu wa namna yote, mchungaji wa mshahara hajali. Ye kondoo sio kitu kwake. Anaona mbwa mwitu anakuja, yeye anakimbia. Maana yake anaachilia, njoni tu. Pokeeni, hakuna tatizo. Mungu ni Mungu wa wote, anawapenda wote, twendeni wote. Hajali. Mbwa mwitu anakuja na yeye anampatia makazi. Pointi ya pili, kutokuwa na makazi ni ishara kutokuwa na mwelekeo. Unapokuwa homeless, maanake huna mwelekeo. Sasa unapokuwa spiritual homeless, maanake huna mwelekeo wa kiroho. Kama huna mwelekeo wa kiroho, unakuwa ni chakula cha mbwa mwitu wakali. Matendo, Mathayo 9. Rahisi sana siku hizi kuongea na mtu, ambia bwana, unakwenda kanisa gani? Anakwambia unajua mimi asubuhi nikiamka huwa na Google tu, kanisa lolote mimi nakwenda tu naingia. Kanisa lolote mimi naingia. Yaani mimi siku hizi mambo ya makanisa haya, mimi asubuhi tu naamka naenda kanisa lolote huwa na Google na nimeshazunguka makanisa mengi mengi nakwenda tu mimi. Yaani mimi nipo tu kila mahali nakwenda. Sasa hilo ni neno, ukiangalia mtu akizungumza namna hiyo ni kama maneno mazuri mazuri vile, lakini unagundua huyu mtu hana mchungaji. Ukiwa huna makao, huna makazi, maana yake huna mchungaji. Na kama huna mchungaji ni chakula cha mbwa mwitu. Na tutaona hapa tunapokwenda. Wewe ukaenda kanisani, makanisa kila Jumapili unaenda kanisani, lakini wewe ni homeless, huna makazi, huna kanisa ambalo mchungaji anatoka anapigana kwa ajili yako, anasema huyu ni mtu wangu, nasimama kwa ajili yako. Huna. Mathayo 9:35 mpaka 36 nasema hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Naona kutokuwa na makao ni ishara ya kutokuwa na mwelekeo. Yesu anaona makutano wametawanyika, wako kama mchungaji, kondoo wasio na mchungaji, lakini ni watu. Sasa Ezekiel anatuambia hivi, Ezekiel 34 mstari wa 5 anasema hivi: nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Naona unapokuwa huna makazi, unapokuwa huna mchungaji, unakuwa huna mwelekeo. Na unapokuwa huna mwelekeo, Yesu anasema hapa, niliwaona wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, wamesambaa, wako tu, wako hawajulikani.
Alafu Ezekiel anasema wametawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji. Oh, kumbe tunajifunza ukiwa na makazi maana yake unakuwa na mchungaji. Ukiwa na mchungaji maana yake utawanyiki. Ukiwa hujatawanyika maana yake shetani au mbwa mwitu hawezi kukamata kirahisi. Kitu kinachofanya kondoo atoke na ashambuliwe kirahisi ni kutokuwa na mchungaji. Sema Yesu, umeona wamechoka. Ukikutana na mtu ambaye ametandikwa, hana mchungaji, wewe mpaka unapiga mahesabu jinsi gani ya kumsaidia. Ametandikwa na mbwa mwitu wa kila namna, mpaka hapo alipo unamwona kweli huyu anahitaji deliverance ili atoke katika mazingira. Anasema wametawanyika kwa sababu hawana mchungaji. Unakuwa huna mwelekeo. Ndio unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini asubuhi unaenda kanisa hili, kesho unaenda hili, mtondogo unaenda lile, ibada ya kwanza unaenda kanisa hili, ibada ya pili unaenda kanisa hili, ibada ya tatu unaenda kanisa hili. Huna mchungaji. Na kama una mchungaji ambaye atasimama kwa ajili yako, shetani atakupata vizuri sana. Na au ukipata mchungaji, ukawa chini ya mchungaji ambaye anaangalia tu maslahi yake, pia ujue shetani akija atakimbia, atakuacha hapo. Ama upate mchungaji ambaye anaweza akatoka kupigana kwa ajili yako. Wafalme wa Kwanza 22 na 17 inasema, akasema, naliona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Naona anasema, niliona Waisraeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Sio kuwa na mchungaji unakwenda randomly, unakwenda mahali ambako usiku utakukuta hapo hapo ndo unalala. Huna makao, huna mahali pa kusema hapa sio kwangu. Najua ukija hapa Marekani, hata nyumbani Afrika, kenda kwenye state yote, cha kwanza watakupa ID. ID na kusaidia kujua wewe ni mkazi wa pale. Maana kujua wewe ni mkazi wa pale, hauwezi ukawa tu uko hivi, uko random unapenda sana, atakutandika na hutakuwa na mtu wa kukusaidia. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 18:16 anarudia maneno kama hayo. Akasema, naliona Waisraeli wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Huwezi ukawa na mchungaji kama huna makazi. Na Wakristo wengi hawana makazi, wanakwenda kanisani, wanafuatilia mambo ya kiroho, lakini hawana makazi. Na kama huna makazi, maana kuna mchungaji, kuna mtu wa kukusemea. Pointi ya tatu na ya mwisho na dakika mbili za kumalizia. Kutokuwa na makazi kuna kuondolea uhuru na kukufanya mtumwa. Una makazi maana yake una mchungaji. Una mchungaji maana yake unapoteza uhuru. Mahali popote unapokwenda unakuwa kama mtumwa. Ukienda mahali unakuwa kama mgeni. Kama uko mgeni, basi unaweza ukaambiwa chochote ufanye, wajali habari yako. Zakaria 10 mstari wa kwanza na wa pili. Zakaria 10 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Mstari wa pili, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, na wauguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Sasa unaona hapa Zakaria ametueleza vizuri. Amekwambia pointi namba 3 inasema kutokuwa na makazi kuna kuondolea uhuru na kufanya kwa mtumwa.
Hapa tumeambiwa vizuri swala la kutokuwa na mchungaji kunafanya hawa ndugu wateswe. Wameteswa, Biblia inasema na vinyago vimenena maneno ya ubatili, nakwambia hivi na hivi, vile na vile, hivi unapita hivi kwa sababu hii. Wanakwambia tu maneno ya uongo ya kufariji. Wauguzi wamenena uongo. Wewe bwana umelogwa na fulani, bwana umelogwa na fulani, umelogwa na watu fulani kabisa. Sema uongo. Nao wameleta habari za ndoto za uongo. Alafu anakuja kumalizia hapo mwisho, kama kondoo wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Soma Petro wa kwanza 2:25 inasema hivi, na nitakwenda kumalizia hapo. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Sasa unaona kwenye Zakaria tumesoma vizuri jinsi ambavyo hao watu wameteswa, wamefarijiwa kwa maneno ya uongo, wameletewa mambo ya ajabu ya kutisha, na walikuwa wanapokea, hawana uhuru wa kuchagua. Unapoenda mahali unapewa kila kitu, hauna uhuru wa kuchagua. Wameteswa sana. Biblia inasema kwa sababu hawakuwa na mchungaji. Alafu anasema kwenye Petro ya kwamba kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Unapokuwa chini ya mchungaji, anakuwa ni mwangalizi, anakuangalia wewe, anaitunza roho yako, anailisha, anajua eneo gani unahitaji msaada, eneo gani uko sawa, eneo gani la kukutia moyo, eneo gani anakujua kwa sababu uko chini ya mchungaji. Sasa ukiwa huna makazi, unakwenda kila kanisa, unakwenda kila huduma, unakwenda kila mahali, hata utakuta hata akiba ya pesa huwezi kuwa nayo. Ukienda huku wanakwambia toa pesa, ukienda huku toa pesa, ukienda kule toa pesa. Na wenyewe wanajua huyu mtu sio watu wa kukaa mahali pamoja. Kwa kwenye grupu moja la mitume na manabii huko nyumbani, katika mijadala inayoendelea pale, mmoja akasema, nabii mmoja akasema, unajua watu wakija kanisani kwako hujui kama kesho watarudi, kwa hiyo lazima uwakamue kila kitu siku hiyo, kwa sababu hujui kama atarudi. Na grupu la watumishi, so wakamue, hawajui kama watarudi, kwa sababu wanakwenda huku na kule, huku na kule, huku na kule, hawana makazi, wametawanyika, ni kondoo wasio na mchungaji. Kwa kila anayempata anamtumia, akimaliza anamwacha, anakwenda mbali. Kwa nini? Kwa sababu anajua kesho hajui kama atakupata tena. Kwa akikupata leo atahakikisha hata atakupeleka nyumbani ukauze vitu vyako ili aweze kupata hiyo hela yako. Kwa nini? Anajua una mchungaji, na kwa vile una mchungaji hauna makao ya kudumu, na kama una makao ya kudumu hakutegemei Jumapili inayokuja, na kama hakutegemei Jumapili inayokuja, leo ndio siku ya kukufinya kabisa mpaka achukue kila kitu. Mungu atubariki sana kwa hatua hii. Karibu mtumishi wa Mungu Brother Jerry, uendelee na kipindi.
Amen, amen, amen. Tunakushukuru sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika somo hili nyeti la kusisimua la roho isiyo na makazi, roho isiyo na makazi, ama wengine wanapenda kusema spiritual homeless. Asante sana katika hilo. Nina imani kwamba wote tumebarikiwa na wengi tumejifunza mengi, na natamani kwamba sio wengi walikuwa wameshika tama na kustaajabu yale walipokuwa wanayasikiliza. Walikuwa wanafungua Biblia yao, walikuwa wanafuatilia kwa makini, walikuwa wanaandika notes, na kama hivyo ndivyo, haiwezekani utakuwa huna swali ama la kuchangia kwa hivi sasa. Kwa hivyo angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 *6, unabonyeza hiyo kitu mara moja, line yako inakuwa iko open, utakuwa tayari, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu dada Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania.
Nashukuru sana kwa kipindi.
Asante sana kwa baba kutukumbusha habari ya mtu kutokuwa na makazi ya kanisa. Kweli nimshukuru sana, ametukumbusha mbali, lakini hili limetokea tatizo wiki iliyopita. Yupo mtumishi mmoja tulimuuliza swali, sasa wewe unaumwa na umehitaji watumishi wenzako tukuombee, lakini wewe unasali wapi siku hizi? Akasema si mahali popote. Tukamuuliza, wewe ni mtumishi, unasali mahali popote kivipi? Hivi leo ikatokea umeondoka duniani, tunakuzikazikaje? Yani hatuna maana kwamba mtu ambaye kwamba lazima uzikwe labda na Mluteri na Mromani na Mpentekoste, lakini unazikwazikwaje? Maanake umesema una huduma yako mwenyewe, hiyo huduma yako inatambulika kivipi? Unajua alikosa jibu, akasema hivi, unajua nimekosea. Kwa hiyo ni kweli mtu asiyekuwa na makazi, mchungaji amegusa sehemu yake mwenyewe kwamba yeye mwenyewe ni mwangalizi. Sasa wewe unapokuwa haupo katikati ya mchungaji au hauko ndani ya mchungaji, hivi kweli unaishije? Kwa sababu yule mtumishi mpaka leo hana makazi, hatujui yuko wapi. Ukimuuliza uko kwenye grupu lipi, hakwambii uko wapi. Yaani yuko peke yake yeye na yani yeye na Mungu wake. Sasa mtu kama yule kweli unakuta anakufundisha nini? Kwa hiyo kweli mchungaji amenikumbusha, ametukumbusha mahali pazuri sana. Mchungaji, Mungu akubariki na Mungu aendelee kukupa mafunuo. Amen.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo dada Gladness pale ulipo, na kusikia dada yangu mtumishi wa Mungu Lilian, karibu.
Amen, amen. Nataka tu kusema kwamba nimebarikiwa sana, hili somo limenigusa kwa njia ya tofauti sana. Nilikuwa hapa nimekaa nafikiria na waza kwamba kweli you can be spiritually homeless. Unakuwa homeless spiritually. Ndio ni mtumishi wa Mungu, ndio unakwenda hapa na pale, unasikiliza huku na huku, lakini nyumbani kwako ni wapi? Nyumbani kwenu ni wapi? Nikakumbuka lile neno la Mungu katika Yohana 10 mstari ule wa 11, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anasema mtu wa mshahara, maanake mchungaji wa kulipwa, na baba amezungumza kuhusu mchungaji wa kulipwa ambaye hajali. Amezungumza ikanigusa kwamba kweli kuna yule mchungaji ambaye ameajiriwa, kweli amesomea nini theology na kila kitu, lakini deep down hana yale mapenzi ya kweli. Pia ni muhimu sana kwa wachungaji kuwa na ule moyo wa kweli kuchunga kondoo ambao Mungu anakuletea. Kwa hiyo na sisi pia tunapokuwa tunaomba, tuwaombee pia wachungaji wetu wawe na moyo kweli wa kutuchunga na kweli kuwa macho, na uwe na sehemu ya kwenda, uwe na nyumbani, kwamba hata saa 8 usiku najua nitampigia baba yangu Absalom Nasuwa, hata kama hatopokea simu yangu nikimwandikia message najua atakwenda chini ya magoti ataniombea, atatoa uhai wake kwa ajili yangu kama Yesu alivyosema. Hilo ndio changizo langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Minister Lilian kwa changizo lako zuri kabisa hilo kutoka pale Houston, Texas. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naongeza sauti, sounds like Georgina huyu.
Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Amen, amen. Karibu sana.
Asante sana. Mimi nina changizo pia. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa somo zuri sana la jioni ya leo. Beba maono, Mungu akubariki mno. Kama tumesikia kama Wakristo, liende likafanye kazi ndani ya mioyo yetu, ndani ya masomo yetu. Mimi nafikiri nikiwa na kusikiliza sana Mchungaji Absalom, mara nyingi unakwenda na vile vitu ambavyo viko halisia katika maisha tunayoishi. Mimi nitatoa mifano ya halali kabisa, kila mtu aelewe kwamba mahali tulipo ni pagumu, yaani ni paajabu usipokuwa na Roho wa Mungu akakuongoza zuri na ukajua huyu ni mbwa mwitu, utapotea na utateketea. Kwa nini nasema hivi? Kuna wachungaji ambao hawako kwa ajili ya kondoo, ni wale mbwa mwitu kabisa. Alafu sijui sasa unakuta najiuliza mwenyewe moyoni kwamba mtoto amelelewa katika dini tangu unakuwa, tunakulia Kikristo kama sisi Walutheri, unaanza Sunday school, unafundishwa mambo ya Bible school, ile Sunday school, unatoka unakwenda kwenye mafundisho 2 years, unabarikiwa, unatoka pale unakwenda kwenye labda umeolewa, unafundishwa kwenye masomo ya ndoa. Huyu Mungu, una Biblia nyumbani kwako, kila mtu ambaye amebarikiwa anapokea Biblia kama zawadi.
Inakuwa ni vipi unashindwa hata kufungua hata kidogo? Nimsome hata Yohana, hata nimsome Mathayo, unakuta watu hatujui. Nina mdogo wangu wa kuzaliwa kabisa, wa kuzaliwa. Nafikiri kuna siku niliwaambia hapa, ilifika hatua ameingia kwenye kanisa, up to today ninavyoongea haongei na mtu yoyote katika familia, anajifungia ndani na watoto. Yani mtu yoyote nikimpigia, mimi nampigia simu, hey, vipi za kwako nzuri, umepata kazi? Kwa nini unaniuliza hivyo? Namwambia nawasikia maisha yako sio mazuri, maisha sio hayako sawa, una tatizo gani? Ah, niko okay, Mungu anaendelea kunipigania. Namwambia Angela, what's wrong with you? What's the problem? Talk to me, mimi ni dada yako, naweza nikakusaidia? Au hamna kitu unaweza kunisaidia, Mungu ndo anaweza kunisaidia. What's happened? Mwaka juzi, mwaka 2018, 2017 Disemba, nilikuwa nipaki mimi niende nyumbani kwa sababu ya haya makanisa. Na yani naweza nikasema kuna makanisa ambayo kwa kweli nafika mahali natamani ya wake hata moto. Mchungaji, nimeambiwa mimi mtoto, kama sio mtoto wangu kuwepo mkubwa huyu mwenye miaka 20 sasa hivi, mamangu leo angekuwa amekufa, na aliyemuua ni mtoto wake kwa mikono yake mimi. Anasema ameonyeshwa kanisani anakoomba kwamba mamake ni mchawi. Can you believe something like that? Mama ni mchawi, amenoa na panga kabisa, mtoto wa kike anataka kumuua mamake. Jamani, kuna mapepo nyinyi, kuna familia ambazo tunapitia mazito kwa ajili ya makanisa. Nikachukua jukumu la kumpigia mchungaji, nikamwambia hello, Bwana Yesu asifiwe, amen. Kamuuliza what happened, mbona nasikia mdomo wangu imekuwa hivi na hivi? Anasema msichana wa kazi aliye naye tulishamuonya asiwe naye ule msichana, inaonekana ana nguvu za giza. Nikamwambia mchungaji, well, unaniambia mimi umemuonya msichana wa kazi ni mapepo. Wewe kama mchungaji ulichukua jukumu gani? Ulimwombea yule msichana kwa sababu wewe ni mchungaji, unahamisha milima. Why don't you call that girl na mkamwombea mkaweza kumsaidia kwenye hayo mapepo? Akanambia no, sisi tulimwambia hata kanisani hatum. Really? Inakuingia kwenye akili kama Mkristo? Mimi kwangu haiingia akilini. Mchungaji unamfunguza mwanadamu kwa sababu anasumbuliwa mapepo ambayo ataenda kumsumbua muumini wako. So pale mimi nikaanza kuargue na yule mchungaji, nikamwambia no, kwa mimi kwangu hainipi akili nzuri. Kuna vitu ambavyo nimemwambia mdogo wangu ndivyo vinavyomsumbua. Kwa hiyo ninawaomba, kuna vitu tunavipitia katika familia zetu ambavyo wengine tunavibeba ni vizito, hatuna mahali pa kuvitua, lakini ni vizito sana na vinatokana na watumishi wa Mungu. Wanasambaratisha familia, wanafanya familia zinakuwa nzito, zinakuwa hazinalemewa, zinabeba mizigo ambayo hatuwezi hata kuitua. Wamarekani nashindwa kufanya na kazi ya kuomba familia. Naomba mumwombee mdogo wangu, naomba muongee naye, bali hizi kama kuna siku atakufa na watu. Kwa ninawaomba jamani, makanisa ni magumu, ni mazito, yanatuongeza mahali ambapo sipo tunapotakiwa kwenda kama Wakristo. Tusome Biblia, Biblia zitatufanya tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Yeah, tumeweza kuisikia katika sauti yake. Ni kitu ambacho tumekuwa tumekizoea sana. Labda tukichomeka swali kutoka studio, mchungaji. Tunajaribisha kuzungumza swala la maono, sijui kama muda utatosha. Kama kweli wapo watumishi wenye nguvu ya maono, je, kwa nini hawatumii maono hayo kuwashughulikia hawa wachungaji wanaosumbua watu wengine? Kwa nini hilo halifanyiki? Sababu kama mchungaji anaweza kaona, tunaamini kwamba ni maono ya kiukweli, kwa nini then hawachukui hatua ya kuwasimamisha hawa wengine? Labda tuanze na hapo, kama muda utakuruhusu nitakupa dakika 3.
Hilo ni swali zuri, na naweza labda nikasema ni swali ambalo watu wamekuwa wakiuliza pia kwa namna nyingine. Kama Mungu anatupenda, kwa nini anamwachia shetani anaishi? Watu wanakuja na maswali, kwa nini anatuachia shetani anaishi? Sasa kwa wewe ambaye unasikia, kwa sababu neno ndio linaleta uponyaji. Biblia inasema mtafahamu ukweli na hiyo kweli itauweka huru. Na imani siku zote inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Sasa wewe ambaye tunakufundisha hapa, wewe sasa unakuwa unaweza akasema unakuwa, au ngoja niliweke hili swali vizuri, ngoja niliweke hili swali vizuri zaidi. Unapoamua kuwa chini ya mchungaji, ni wewe umeamua kuwa chini ya mchungaji au wachungaji wapo?
Na walikuwepo tangu enzi ya Yesu, sio kwamba wanaanza leo. Tangu enzi za manabii kina Yeremia walikuwa wanatabiri, lakini wanakuja watu wengine wanatabiri hila. Lakini sasa wewe ambaye wewe ambaye unachagua kuwa chini ya mchungaji ambaye ni kipofu, ambaye Yesu alishasema ukiongozwa na mchungaji kipofu, wewe na mchungaji wote mtatumbukia kwenye shimo. Una uchaguzi kabisa kutoka pale. Dada Ana wa Virginia alisema kitu kimoja alipokaa kwenye lile kanisa, akaona kuna mwendesha mziki ambaye ni gay, aliamua kuondoka. Sasa ni vizuri kabisa, na kama nilivyosema, hawa mbwa mwitu wao wanashambuliaga watu wasio na makazi, kwa sababu makanisa sio makanisa ambayo sasa hivi ndio wameanza kupamba moto. Nilikuwa naona kanisa moja, mtu mmoja anawafunua wanawake huku mbele, anawashika mbele ya kanisa. Sasa unakuta wewe mwenyewe ukishaamua kujiweka chini ya hali ya namna hiyo, hata mimi nikikuombea, labda uje sasa useme Bwana, kama Georgina alivyosema, mdogo wangu amefungwa, huyo pale sasa tutakwenda kumuondoa. Lakini shetani yuko everywhere, na uwezo ukasema tu kwamba unaweza kuomba hiyo random, lakini yule ambaye amefungwa anajua ndugu yake amefungwa. Ndio maana tuna madhabahu hii, ndugu yangu amefungwa, mama yangu amefungwa, baba yangu amefungwa, naomba afunguliwe. Huyo sasa tunakwenda kuomba kwa ajili yake. Lakini kazi ya shetani iko all over na haitasimama leo mpaka Yesu anarudi. Lakini kazi yetu si ni kuwafundisha watu wajue ukweli, na wakishajua ukweli wawe msaada kwa wengine, kama Yesu alivyomwambia Petro, na kuombea wewe ili imani yako isitindike, ili utakapoongoka wasaidie ndugu zako. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Wewe ukishajua umsaidie mtu mwingine.
Amen. Amen. Shukuru sana, umelijibu vizuri sana hilo swali.
Lakini kuna mtu anaweza akawa na jibu zuri zaidi, pengine unaweza kukaribisha.
Amen. Na nitafanya hivyo katika sekunde hizi 100 zilizobakia kwa hivi sasa. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, jina pale ulipo, sekunde 100. Tunamaliza kipindi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo, nisikia sauti ya dada Ana.
Ndiyo ni mimi. Asante sana.
Amen.
Kwanza kabisa nilitaka ni
Ongeza sauti kidogo mtumishi, sauti yako iko chini leo, sio kwa nini, labda ni position ya simu. Ongeza sauti kidogo.
haya sijui kama mnanisikia hapo.
Sasa ni better. Yes. Karibu, tuendelee.
Okay, samahani. Ya kwanza kabisa nilitaka nimshukuru sana Mchungaji Absalom kwa neno la leo. Kwa kweli nimebarikiwa mno mno mno, na najua ni wengi wameguswa, kwa sababu ni kweli kabisa tunapitia haya matatizo kwenye familia, ambapo kama dada aliyo toka mtumishi ambaye alikuwa anatueleza kuhusu mdogo wake, ni kweli kabisa kwamba wakati mwingine tunahangaika, unatafuta watumishi wa kukuombea na nini, unaenda huku unaenda kule. Na hata mimi mwenyewe kwenye familia imeshatokea mara nyingi, na mara nyingi huwa nakuwa mwangalifu sana kufuatafuata watumishi mpaka niwe na uhakika. Kwa sababu imeshatokea kweli hata kwenye familia yetu ambapo unakuta mtoto anakaribia hata kumdhuru mama kwa sababu tu alienda kwa mtumishi ambaye anasema yeye amebarikiwa Roho Mtakatifu, yani ana maono. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa kama mganga wa kienyeji, halafu anakuambia vitu ambavyo vinatisha. Kwa hiyo unakuta mtu anashikwa na hasira kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu, anatokea sasa kumwamini zaidi na anaamua kuchukua hatua hata ya kutaka kumdhuru ndugu yake au mama yake au mtoto. Kwa hiyo ni somo zuri sana ambalo umetufungua kweli macho na akili kwamba tuwe waangalifu sana katika watumishi mbalimbali ambao tunawatumia, na ni kwamba ni muhimu sana pia kuwa na kanisa mahali ambapo hata kama kuna tatizo lolote una mahali pa kukimbilia. Na watumishi wapo wengi ni wazuri, wazuri sana tu, na wanatusaidia sana, na wengi tumewajua kutoka hata kwenye Umoja Prayer. Lakini point ni kwamba tuwe waangalifu tunapokuwa tunachagua watumishi ama makanisa au mahali pa kwenda. Kwa hiyo ni hicho tu nilitaka kusema, na nashukuru sana kwa somo la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana katika hilo. Kwa sababu ya muda nitaruhusu mtu mmoja tu. Nilisikia sauti ya mama mchungaji Nasuwa, taniwia radhi wengine kwa sababu ya muda. Na mama Nasuwa, naomba nikukamate sekunde 60 tu ikiwezekana.
Team 7 wanaingia next. Karibu.
Saa imeisha. Saa imeisha. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mchungaji Farida. Dakika moja. Umebonyeza tena mute. Ondoa mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen. Sasa unasikika. Karibu.
Asante, mimi naitwa Farida. Nataka nichangie kuhusu mchungaji, nitafanya haraka haraka, naona saa zimeisha. Kwa kweli mchungaji alichofundisha ni ukweli.
Asante.
Wachungaji wako wengi ambao ni mbwa mwitu, wengine sio ukweli, lakini Yesu alishatuonya, alisema sio wote watakaoniita Bwana Bwana atakaoingia kwenye ufalme wa mbinguni. Na special ukiwa kama mtumishi, ukiwa kama mtu, yani ukiwa kama new Christian, utakutana na vitu vingi ambavyo watu wanasoma Biblia na ukasikiliza Roho Mtakatifu utadanganyika. Mimi nilivyookoka nidanganyika sana Kenya. Kuna maroho za watumishi wa aina tofauti nyingi sana. Wengine wanaitwa Recho Maria lakini wanakuambia wanamwamini Yesu. Wengine wanaitwa nini Waluya, wengine wanaitwa Ruswa lakini wanaamini Yesu. Kwa hivyo vitu wanavyofanya ni tofauti. Na huyo mtumishi, kuna mtumishi dada aliyesema kwamba mdogo wake amezama huko. Inawezekana akakutana na hawa watumishi. Wewe uliookoka ambao una Roho Mtakatifu, utakapoongea na sababu kizuri kwamba huyo ndugu yako anapokea simu yako anaongea nawe. Utakapoongea naye, shughulikia hiyo tatizo hapo hapo. Mwambie ndugu yangu, mimi nataka nikubariki, naomba tuombe pamoja. Hapo hapo anza kuomba na kumdisconnect na hizo maroho. Mwambie Bwana amfungue akili zake, amfungue ufahamu wake uliokamatwa katika jina la Yesu. Na unavyozidi kuomba naye ataanza kupata ufahamu, ataanza kufunguliwa taratibu. Utakapoongea naye usimkasirikie, kwa sababu yuko kifungoni. Muombee na umwambie tu, naamini ya kwamba ndugu yangu, acha nikubariki. Ingia kwa ujanja mwingi. Wakati unaanza kuomba, vunja hizo maroho, disconnect na hizo maroho za gizani. Mwambie Mungu wa rehema na huruma amulika na nuru yake usoni, giza yeyuke. Palipo na nuru, giza haliwezi kukaa. Amen.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana mama mchungaji, Mama Farida Momanyi kutoka pale Dallas Fort Worth. Na kwa sababu ya muda basi naomba nitie nukta. Inaonekana kabisa kwamba sehemu ya pili tutaendelea pazuri kabisa. Kuna maswali ambayo yatakumweka mchungaji kuona engo gani ambayo ataingia naye katika sehemu ya pili. Na kwa muda huu basi, kabla sijamrushia kipindi afunge kipindi, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote ambao tumeweza kuwepo pamoja siku ya leo na wale ambao wamepata nafasi ya kuchangia, kuanzia kwa dada Gladys kutoka pale Mwanga Tanzania, Minister Lilian kutoka pale Houston Texas, tumemsikia Sister Georgina akiongea kwa uchungu kabisa kutoka DMV area, Sister Anna kutoka Virginia, na mtu wa mwisho wa mchungaji Momanyi kutoka pale Dallas Fort Worth. Na baba mchungaji, naomba nikukaribishe. Kama kuna comment unataka kuweka kabla tujafunga kipindi, na uchukue nafasi hiyo vile vile kuweza kuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji Nasuwa.
Amen. Mimi tu kwanza ni mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo hili somo linaonekana limegusa maisha ya watu wengi, na kama nilivyosema mwanzoni, hili ni somo muhimu sana, na ni somo ambalo Roho Mtakatifu amenifundisha, sio kwamba ni somo ambalo labda nilikuwa nalijua au nalifikiria. Hapana, Roho Mtakatifu alizungumza na mimi. Kwa hiyo na the way ambavyo watu wamelipokea, basi naona kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anajua uhitaji mkubwa ambao tunao. Basi Mungu aendelee kutupa neema ya kujifunza somo hili. Ninaamini mwisho wa safari tutajua mambo mengi zaidi na jinsi ya kuyaepuka pia. Kujua ni kitu kimoja, lakini jinsi gani tutakavyojiepusha familia zetu ambazo zimekwisha ingia huko, zimeshazama huko, jinsi gani ya kuzitoa. Na kutoa kwake sio kugumu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Farida Momanyi, ya kwamba ni maombi tu ya kuwa disconnect na kuna jinsi ya kuwaombea na wakatoka huko. Lakini sisi ambao tumepata neema ya kusikiliza hili somo, Mungu atupe neema ya kusikiliza tena na tena na tena, ili baadaye tuweze kuwasaidia wenzetu. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Sana sana mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasuwa kwa kuweza kutuwezesha kipindi chetu kwa sala jioni, na nishukuru tena kwa mara ya mwisho wote ambao tumeweza kwa pamoja katika kipindi hiki. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi cha Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70, kwa sababu leo kuna pastor mwenyewe, wanaanza dakika 2 zijazo. Pata nafasi ya kumeza glasi kidogo maji au matunda and then uingie Team 70. Prayer line itakuwa hewani tena asubuhi saa 1 kesho kwa saa za pale Texas. Sehemu ya pili ya kipindi hichi basi Alhamisi muda na wakati kama leo. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo.